Hussein Massanza, kumekucha.
Kumekucha na makucha yake. Singida ni njema sana, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu jua limetoka.
Kwa kuna mvua?
Usiku hapa hali ya hewa ilibadilika ghafla, yani wingu lilifunga, mvua ikawa inatishia kushuka. Tukasema hii sio hali ya hewa ambayo tunaitaka Singida kipindi hiki. Kuna watu wamezoea kucheza kwenye matope. Wanataka kutuletea matope hapa Singida, tukasema hapana. Tukaongea na wazee wetu wa mji. Na unajua ukija Singida hapa ni kwa Massanza. Yaani yote hii Singida yote ni utawala wa Massanza.
Ni utawala
Ni simu moja tu kwa wazee wetu, bwana wazee hao wanataka kufanya nini, mbona hali ya hewa tuielewi? Wakasema hamna shida. Wameshughulikia hali ya hewa. Asubuhi tumeamka sasa hivi umeona kajua kametoka, kajua ka asubuhi safi kabisa. Hii ndio hali ya hewa ambayo tunaitaka. Hatujazoea kucheza kwenye matope matope. Huu uwanja umeona huu?
Uko vizuri.
Uwanja ni mzuri lakini usiwe na matope. Kwa hali ya hewa hivi safi. Kwa hiyo jaribio limefeli.
Jaribio limefeli. Simba wanataka alama 3 hapa katika uwanja wa CCM Liti. Mara ya mwisho umekutana nao hapa mlitoka sare, lakini mara ya mwisho kukutana nao katika ligi kuu ya NBC mlipoteza 3-1 kule jijini Dar es Salaam. Vipi hapa hizo tatu mnyama anazinyakua?
Ya msimu uliopita yamepita. Msimu huu ni msimu ambao tunahitaji kushinda mechi zetu za nyumbani. Hatukuanza vizuri ligi kuu, tulipoteza mechi mbili hapa kwa mimi tukitoka sare Liti tumepoteza. Cheza hapa na Kitayose, Tabora United wakapata sare, tulicheza na Tanzania Prisons wakapata sare. Kwa Simba wakija hapa na wanajua shughuli ya hapa, uzuri walishakuja wanapajua. Wanaweza kuchukua kila wanachokitaka. Yani Singida kuna vitu vingi, kuna vitunguu, kuna mafuta ya alizeti, kuna kuku. Hata ya wile ukitaka kuku utachukua. Lakini Simba watuachie pointi 3. Yani hapo wachukue kila wanachokitaka, lakini alama 3 tuna kazi nazo.
Wachukue kila wanachokitaka, lakini alama 3 mnabaki nazo hapa.
Tuna kazi nazo.
Massanza, kwa uzuri nimewaangalia vijana wamechangamka kweli kweli, wamefanya mazoezi hapa asubuhi. Bila shaka mko vizuri kwenda kumenyana na mnyama Simba Sports Club. Kama ambavyo umekiri kwamba msimu hamjaanza vizuri. Hamjaanza vizuri. Mechi 4 mmeshinda mechi moja, mmetoa sare 2, mmepoteza mchezo mmoja, mna alama 5. Mnakutana na Simba ambaye mechi 4 ameshinda zote akiwa na alama 12. Kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC yuko nafasi ya pili, Singida mko nafasi ya 9. Hii haiwapi pressure?
Haitupi pressure ya kuona kwamba hatukushinda mechi zilizopita. Ndio maana nilisema hapa mwanzo kwamba safari hii tumepoteza mechi mbili nyumbani. Sisi tunahesabu kupoteza kwa sababu sare si mazoea yetu. Msimu uliopita mechi zote za awali tulipata matokeo hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa Simba kwa sababu wana alama 9, wana alama 12 sasa hivi.
12.
Ni njema kwao lakini hawana furaha.
Kivipi?
Wanashinda lakini hawana furaha. Wanasema hata wenyewe kwamba sisi hatutaki furaha, tunachotaka pointi 3. Yale maneno ya kukata tamaa. Kwa hiyo furaha yao inakuja kutibukia hapa pia. Kama hawataki furaha basi tutawaonesha kweli hamtaki furaha hapa. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunachukua alama zote 3 katika uwanja wa nyumbani. Tunajua haitakuwa mechi nyepesi. Simba ni timu nzuri sana, ni timu kubwa. Wana namna ambavyo wanajua kucheza mechi kupata matokeo. Kwa hiyo tunawaheshimu, lakini na sisi pia tuna kesi na Wanasingida. Wanasingida wanataka tushinde kila mechi kwa sababu hawajatuzoea hivi. Lawama zimekuwa nyingi, kelele zimekuwa nyingi. Mmeona ligi hatujafanya vizuri mwanzoni, tumeenda kimataifa pia. Tumepigwa za uso, tumerudi nyumbani. Hawajatuzoea hivi, wanalalamika. Kwa hiyo ni lazima tujitetee. Mechi dhidi ya Simba ni mechi ya kujitetea kwa Wanasingida, kuambia jamani, tumekosea, tunaomba msamaha, tunaomba radhi, sisi timu yetu iko hivi, tunaenda hivi. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana na mechi hii kupata alama zote 3. Lakini pia tunawaheshimu Simba Sports Club. Tunajua ni timu nzuri, ni timu ambayo itakuja kupambana kuhakikisha kwamba pia inapata alama 3. So haitakuwa mchezo mwepesi hata kidogo, lakini tuko nyumbani na mimi nitapanga vigaleni pale.
Vya mafuta pale,
Mafuta ya alizeti, vitunguu, kuku, ili wakitoka hapa basi wavichukue waende navyo. Lakini alama 3 tunazihitaji kwa sababu tuna kazi nazo. Nafasi ya 8, nafasi ya 9 sio nafasi ya Singida Big Stars. Kuna watu ambao wamekaa kwenye nafasi ambao sio za kwao. Ukiangalia msimamo wa ligi sasa hivi ukichungulia pale ulivyokaa au kwanza hata uvutii.
Hauvutii kivipi? Na niliona pia uliandika katika ukurasa wako wa Instagram.
Yaani msimamo wa ligi ukiangalia ulivyokaa sasa hivi hauvutii. Yaani umekaa kaa tu, yani haueleweki eleweki.
Ili uvutie unatakiwa uweje?
Sijui eti KMC iko sijui nafasi ya 3, sijui ya 5, sijui ya ngapi, sijui Mashujaa. Mashujaa mimi najua ni Mashujaa bendi. Ya kina Christian Bella. Wamekaa.
Hujui Mashujaa anaopiga mwingi.
Yaani haueleweki. Kwa hiyo haupendezi, hauvutii. Kwa lazima sisi tupate matokeo ili msimamo wa ligi uvutie, upendeze. Inapendeza, hapa amekaa Simba, hapa Yanga, hapa hata Azam mwenyewe ndio hivyo, Azam, Singida.
Azam uko juu pale unajua.
Unavutia ukiwa hivyo, lakini eti amekaa sijui Mashujaa, sijui amekaa Kitayose, sijui Tabora, yani.
Hainogi.
Massanza, unaonekana unajiamini sana. Hata pia niliona uliposti katika ukurasa wako wa Instagram ukasema kwamba mechi na Simba inakwenda pengine kukupunguzia marafiki wengi. Nikasema nikikutana na Massanza nitamuuliza hii ina maana gani, kwamba umejipanga sana na unajua kabisa unakwenda kumfunga Simba.
No, yani okay, mpira ni dakika 90. Siwezi kusema tutawafunga Simba, siwezi kujiamini kiasi hicho, tutapambana, lakini najua tukiwafunga Simba nitapunguza marafiki. Hilo nalijua.
Vipi?
Mimi na marafiki wengi sana ni mashabiki wa Simba Sports Club. Na marafiki wengi sana ambao ni viongozi wa Simba Sports Club. Na marafiki wengi ambao ni Simba lialia. Kwa hiyo tukiwafunga urafiki utapungua, utaathirika. Tutaathirika, lakini lazima tupate matokeo. Hakuna lugha nyingine. Lazima tupate matokeo kwa sababu sisi tunayahitaji sana. Na sio kwa Simba tu. Ukiangalia sasa hivi ni kama ligi ndio imeanza rasmi kwa Singida. Tucheza na Mtibwa, Manungu tumepata matokeo. Msimu uliopita pale Manungu tuliwashiwa moto. Moshi ulikuwa una taradadi. Nimeshangaa msimu huu wamekuwa waungwana, hawajawasha moshi, hawajawasha chochote, mpira umechezwa, tumepata matokeo. Haikuwa rahisi kushinda Manungu. Kwa hiyo tunajua kabisa ligi hii tutashinda mechi za nyumbani na tutashinda mechi za away. Kama tumeweza kufunga Manungu, Manungu ambapo panasifika kwa ugumu kwamba ukienda kiwanja cha Manungu hutoki, lakini tumetoka, basi tutatoka popote na tutaanza kuonesha hilo pia katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa ligi imeanza.
Kuna sehemu nyingine pia ambazo kutoka ni ngumu.
Sehemu gani? Kule kwenye marekebisho.
Kwa marekebisho
Yale maboresho pale yanaenda mpaka mwezi wa 12, mwezi wa tunacheza mechi dhidi ya Simba Sports hapa, tutacheza mechi dhidi ya Yanga kule Dar es Salaam, uwanja utakuwa haujakamilika.
Ihefu.
Tutaenda Azam Complex bila shaka, mimi naamini Azam Complex pale Zaka hana baya. Atatuambia tufanyeje fanyeje pale. Kwa hiyo tunaomba kwanza, mimi niombe wizara ambayo inahusika na matengenezo ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ule uwanja unaboreshwa kuwa kwenye hadhi ya kimataifa. Wasifanye haraka.
Si unaanza kutumika tarehe 20? Mambo wifi za bure.
Wasifanye, wasogeze mbele. Wasogeze mbele.
Taa pambe wanasema.
Hakuna haraka, hakuna haraka. Wasogeze mbele. Tusogee sogee hata mpaka ligi ifike katikati huko, haina shida. Wasogee sogee mpaka mbele. Hatuna haraka.
Sasa wenzako Simba watatumia wapi?
Chamazi.
African Football League.
Chamazi.
Chamazi vipi?
Panatosha Chamazi. Pale Chamazi pale msema haki. Pale ukishinda umeshinda kweli. Kwingine huku mambo mengi, lakini pale Chamazi safi. Kwa hiyo niombe wizara na mamlaka zinazohusika na utengenezaji wa uwanja wetu. Ule ndio uwanja mkubwa wa taifa, uwanja wetu wa taifa kwa ujumla. Wasifanye haraka. Wasifanye haraka. Waende taratibu, waboreshe taratibu. Hata ukienda hata mwakani haina shida.
Sasa Massanza hutaki kwamba Simba waende wakashinde pale?
Sisi tunachokitaka tumalize mechi zetu zote za away, lakini katika uwanja wa Chamazi. Mkapa hatupo tayari kucheza kwa Mkapa.
Sawa. Massanza, niambie kuhusiana na mnaingia kwa tahadhari gani kwenye huu mchezo, kwa sababu kama ambavyo umezungumza hamjaanza vizuri kama vile ambavyo tumezoea labda Singida anaanza, lakini pia kwa upande wa timu ambayo mnakwenda kucheza nayo wao wanashinda, na kama ambavyo umetoka kusema hapa watu wanasema wanashinda wakiwa hawana furaha na wanasema watachukua ubingwa hivyo hivyo wakiwa na huzuni. Hata katika ligi mabingwa Afrika watatinga fainali ama nusu fainali wakiwa na huzuni hivyo hivyo.
Kwanza sikutegemea Ahmed kusema hivyo. Yani kushinda afu hauna furaha. Raha ya ushindi ni watu wafurahi. Sawa. Kwa hiyo kusema tutashinda hata kama hatuna furaha ni kauli ya kukata tamaa. Lakini pia pamoja na hivyo sisi tunaheshimu sana Simba. Sana, kwa sababu ni timu nzuri. Na tutahakikisha tunacheza kwa tahadhari zote. Hata wachezaji, nilikuwa naona walimu wanaongea na wachezaji, wanawakumbusha kuheshimu wapinzani. Wasichukulie Simba kwamba kwa sababu wanaonekana hawana furaha sijui na nini na nini wakafikiri labda ni timu nyepesi. Ni timu ngumu kwa sababu lazima ipate matokeo iwafurahishe mashabiki wao ambao wamesafiri kuja kushuhudia mchezo. Kwa hiyo tutacheza kwa tahadhari zote. Lakini pamoja na tahadhari hizo, sisi hatutajali furaha yao, hatutajali huzuni yao kwa sababu haituhusu. Sisi tutakachokiangalia ni furaha ya wana Singida, mashabiki wetu wa Singida ambao watakuwa wamejazana katika majukwaa yao hapa pendwa, ndio tunataka tuwape furaha. Kwa wale ambao hawataki furaha, basi wanataka kilio. Ndio tafsiri nyepesi. Kama hutaki furaha, unataka kilio. Kwa kilio atakipata inshallah. Hakuna shida hata kidogo. Lakini kingine ambacho mimi kimenishangaza,
Ni kipi?
hawataki mechi ichezwe kesho Simba Sports Club.
Mbona wamekuja lakini
Wanaomba isogezwe mbele. No, tulikuwa tunasikia vile vile. Sasa hivi siaona jinsi. Sisi tuliambiwa bwana vipi bwana watu wasogezee, tukaambia tunaitaka hivyo hivyo, ratiba isibadilike. Wana mechi tarehe 20 na ngapi? Tarehe 20 eh?
20.
Walikuwa wanataka tusicheze kesho, wajiandae na nini? Yaani wana siku ngapi za kujiandaa mpaka watake mechi ya kesho iahirishwe?
Kwa hiyo inawezekana waliangalia ubora wa Singida wakaona tukienda Singida sasa hivi na hii hali yetu hatuna furaha furaha, wanaweza wakatuongezea kilio pengine, au walichungulia sehemu wakaambia ni tarehe 8 pale pagumu hamtoki. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu, sisi ni waungwana na ndio maana tunawapokea kwa ungwana, tunawakaribisha Singida, tunawahakikishia mchezo utakuwa ni wa kiungwana, ile fair play, be positive, itakuwepo Singida. Waje wakiwa wanajiamini, wapange wachezaji wao wote wanaowaamini, wanaowategemea. Dakika 90 zitaamua matokeo.
Bwana Elvis Rupia, tangu ametua hapa Singidani anauwasha sana moto. Tunaweza kusema kwamba yani gari lake limechanganya vibaya mno.
Bado.
Bado vipi?
Bado halijachanganya. Gari limeanza kuwaka lakini halijachanganya. Elvis Rupia, ndugu zangu, Elvis Rupia mimi simsifii tu. Ni mchezaji ambaye rekodi yake inajionyesha. Wakati tunampokea, mimi katika wachezaji ambao tumewasajili tangu nimeanza kazi Singida, hakuna mchezaji ambaye alinilaza macho kama Elvis Rupia. Niliamka usiku wa manane nikaenda kumpokea mwenyewe airport, kwa sababu nilikuwa nafahamu ni mchezaji ambaye anakuja kuleta mapinduzi makubwa sana Singida. Nilifahamu kwa rekodi zake, kwa alichokifanya katika ligi ya Kenya, kwa takwimu zake, nikasema huyu anastahili heshima. Ndio mchezaji ambaye amenilaza macho. Mimi sikuwahi kumpokea, hata Bruno sikuwahi kwenda kumpokea airport, nimekutana naye tu Arusha katika kambi. Wachezaji wote hawa sikuwahi kuwapokea, lakini Elvis Rupia baada ya kupewa profile yake, bwana tunamsajili mchezaji huyu wa mwisho kwenye timu yetu, Elvis Rupia Machapo anakuja Singida, nikachungulia nikasema huyu Namfuata.
Ukaona balaa.
Nikaamka usiku na binti yangu Nasma na kijana wangu Musa, nikamwambia ekeni vifaa vya kazi, tunaenda airport kupokea jembe. Na kazi kubwa ya Elvis Rupia si kufunga tu. Kazi kubwa ya Elvis Rupia ni kuvunja rekodi. Yes. Sifa yake kubwa kule Kenya alichokifanya, alivunja rekodi ambayo iliwekwa kwa takriban miaka 40. Mfungaji bora wa Kenya mwenye magoli mengi alikuwa anaitwa nani? Jina lake limenitoka, lakini aliweka rekodi kwa miaka takriban 40, zaidi ya miaka 40. Lakini Elvis Rupia alikuja kuvunja rekodi hiyo mwaka jana, sio muda mrefu, mwaka jana. Sio kuvunja tu rekodi hiyo, ndio mchezaji ambaye alifunga magoli mengi katika ligi kuu ya Kenya. Magoli ambayo amefunga Elvis Rupia Kenya katika ligi kuu ya Tanzania hajawahi kufungwa. Hajawahi kutokea mchezaji amemaliza ligi kuu ya Tanzania na magoli 20 na kitu.
Ligi kuu ya NBC au? NBC si juzi hapa tu.
NBC. Ndo nasema hakuna ambaye amewahi kuvunja kuweka rekodi ya kufunga magoli. Au unawasikia sio wafungaji bora magoli 14, 13, si ndio?
17 iliyoisha ile.
17, yani 10 na ngapi, lakini Elvis Rupia alifikisha magoli 27. Magoli 27 si mchezo. Na watu wanasema sijui ligi ya Kenya na ligi ya Kenya ni ngumu sana, pengine kuliko hata Tanzania, watu hawajui. Ila kwa sababu Azam TV wanaanza kuionyesha ligi ya Kenya, tutaanza kuona ubora wao. So ni mchezaji ambaye anatupa vitu vingi, mchezaji ambaye hahitaji hata kumuelezea sana kwa sababu yeye mwenyewe anajielezea kupitia anachokifanya uwanjani. Ameanza kufunga sasa hivi ligi kuu NBC, umeona ameshinda goli la kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar, atashinda mechi dhidi ya Simba Sports Club, hatuna shaka hata kidogo, tunamwamini atashinda na atashinda sana, atavunja rekodi sana kwa sababu uwezo huo unao, na yeye mwenyewe ndio target yake kuifungia sana Singida, lakini pia kuvunja rekodi ambayo imewekwa katika NBC.
Wanasema wacha inyeshe tujue wapi ambapo panavuja. Ndio hivyo wanavyosema.
Acha inyeshe tujue panapovuja. Tulikuwa tunawahitaji sana wachezaji wa aina ya Elvis katika ligi yetu. Katika ligi yetu kwa sababu kuna watu wamekuwa wakijizolea umaarufu, lakini ukiangalia rekodi zao magoli machache. Ligi imeshakuwa kubwa, lazima mfungaji awe na magoli mengi. Huwezi kuwa top scorer na magoli 15, 17. Top scorer magoli 30, 35, 40. Ndio kidogo unashtua hata watu. Angalia hata ligi za wenzetu huko. Sio top scorer unakuta na magoli mengi.
Kwanza kusema kwamba mara hii top scorer anatoka Singida Fountain Gate FC, ligi kuu ya NBC, lakini pia atakuwa na magoli mengi, sio tu 16, 17.
Inshallah, inshallah panapo majaliwa, mfungaji bora wa NBC msimu huu atatoka Singida Big Stars.
Bila shaka kikosi kiko vizuri kabisa, mambo yamekamilika kwenda kumenyana na mnyama Simba.
Tunamshukuru Mungu, tumemaliza rasmi maandalizi yetu ya mechi. Tulifanya mazoezi leo asubuhi hapa. Kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri. Tumemaliza salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yamekamilika. Tuko tayari kwa mechi. Wachezaji hawa wanaenda kupumzika sasa hivi, wanaenda kupata mawaidha, mawaidha muhimu, mawaidha. Tuna wataalamu wetu wa saikolojia wanaenda kuandaa wachezaji, uongozi utazungumza pia na wachezaji. Yote hii ni kuonesha mechi hii tunaitaka.
Kuna bonus yote ambayo mmewekea kishinda?
Ya kutosha, mzigo upo.
Kama shilingi ngapi?
Nyingi sana, hatuwezi kusema ila nyingi.
Kuanzia?
Ambaye hana gari atanunua gari.
Sawa, Hussein Massanza, asante sana.
Asante sana.
Ni Hussein Massanza huyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Singida Fountain Gate FC. Tumezungumza naye hapa maandalizi yao ya mwisho kabisa kwenda kumenyana na mnyama Simba Sports Club, mchezo wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024. Hussein Massanza amezungumza vyema namna ambavyo wamejipanga, morali yao wanakwambia iko juu, wanakwambia Simba Sports Club watachukua vitu vingine vyote hapa mkoani Singida, lakini si alama tatu. Hapa ni katika uwanja wa CCM Liti mkoani Singida, ambapo Singida Fountain Gate FC siku hii ya leo asubuhi kabisa walifanya mazoezi, na hapa sisi pia Mpenja TV tukafika hapa kushuhudia mazoezi yao, lakini pia mwisho siku tumezungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hussein Massanza. Mimi ni Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Mpenja TV tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Achimwene Safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya Dar es Salaam. Vijana Real Estate, kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa lakini pia kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. City Movies, wauzaji wa movies za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe kule jijini Dar es Salaam. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV, na tuko mkoani Singida kuhakikisha ya kwamba tunakuletea kila ambacho kitaendelea.